Nyota ya mawe ya kila nyota na mambo mengi. Kwa hivyo ningewaomba hata sasa hivi mkifungua kwenye mtandao huo, yani www.astrosheikhtz.com, utakuta mambo mengi hayo tulikuwa tukiyazungumzia yako pale na mengine mengi zaidi.
Mtazamaji wa Channel 10, bado tunaendelea na kipindi hiki cha Nyota Zenu. Hebu tumsikilize Muktara Yahya Hussein akituelezea jinsi gani ya kumpata Sheikh.
Napatikana.
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754 6724 64, 0766 6700 63. Pia unaweza kutuma message kwenye email yake sheikhYahya@gmail.com. Pia unaweza kutembelea website yake www.astrosheikhtz.com.
Mtazamaji wa Channel 10, sasa tupate kuona maana ya siku mtoto anapozaliwa. Ataongelea Hassan ambaye yeye ni mwakilishi mkuu wa Sheikh Yahya Hussein.
Na kuna siku 5 katika wiki ambazo, au siku 7 katika wiki, Jumatatu mpaka Jumapili, na kila siku moja ina maana yake. Sasa leo tunataka kuwapa maana ya mtoto akizaliwa katika siku yoyote. Kwa mfano, mtoto akizaliwa siku ya Jumatatu, huyu atakuwa ni mtoto mwenye kupenda haki. Mtoto huyu atakuwa ni mwenye kupenda haki, atakuwa na uso mzuri wa kupendeza, na hasa anapokuwa akicheka atakuwa na roho nzuri vile vile, na atakuwa ni mwenye kuwasaidia sana watu. Mtoto akizaliwa siku ya Jumanne atakuwa na vipaji vingi sana. Akizaliwa siku ya Jumanne atakuwa na vipaji vingi sana, na atakuwa ni mtoto mzuri ambaye hata wewe mwenyewe ukiwa naye utajisikia raha kuwa naye unapokuwa karibu naye, na atakuwa ni mtu wa kupenda raha sana huyu mtoto. Mtoto akiwa amezaliwa siku ya Jumatano atakuwa si mtu wa kucheka cheka ovyo. Kama unavyoona hapo, ni mtu ambaye yuko serious, hataki mambo ya mchezo mchezo.
Mchekeshaji huyu. Ukikaa hivi anatia mkono wake ndani ya koti lako.
Na mara nyingi, wakati mwingi atakuwa ni mtu wa majonzi majonzi, si mtu wa kucheka cheka ovyo kama unavyomuona, na atataka kubadili kila kitu atakachokiona yeye, atataka kwamba kile kitu kibadilike. Mtoto akizaliwa siku ya Alhamis, huyu mtoto atafika mbali sana kimaisha. Mtoto huyu atafika mbali kimaisha na atakuwa ni mtu mbunifu, mbunifu wa mambo, atakuwa ni mfumbuzi wa mambo mengi sana, alafu mwenye kutegemewa sana katika masuala ya kijamii. Na mtoto akizaliwa siku ya Ijumaa atakuwa ni mtu wa watu, kama unavyoona hapo ni mtu wa watu. Alafu mtoto huyu atakuwa ni mtu wa kupendwa na watu, kila mtu atakuwa na